Changamoto, hatujakamilika bado, kuna changamoto za hapa na pale tunazozipitia. Kwanza tunakuwa huwa wakati mwingine tunapata changamoto ya chakula. Kuna wakati tunapungukiwa chakula, kuna wakati tunakuwa na uhaba kabisa wa chakula, lakini Mungu anatusaidia, hawajawahi kulala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kushindwa kukidhi kuwapatia mahitaji yao binafsi. Kuna wakati mambo madogo madogo kama mahitaji binafsi kama mavazi, kama mahitaji kama sabuni na vitu vidogo vidogo, kila mtu anafahamu mahitaji binafsi ni yapi. Vile vile kuna changamoto ya vifaa vya shule. Wanaenda shule eti wengine hapa wako darasa la kwanza, wengine la pili, wengine wako chekechea. Wanahitaji huduma za kupata mahitaji yao ya shule. Huwa tunapata.
Kwa hiyo huyu mama anachokifanya ni kuhakikisha huyu mtoto anakuwa salama, afikie ndoto zake na asiolewe kabla umri. Pengine hapa akifika miaka 9 tayari anaolewa na kwenda kwa mume wake. 12 anaolewa na kwenda kwa mume wake. Lakini huyu mama yeye ameonekana kama anakwenda kinyume na Masai, kabila lake ambalo amezaliwa. Ameona bora nife, lakini hawa watoto wanusurike, waishi wawe salama. Lakini ndugu zetu sisi hatuna shida kutoa mahari, najua mchumba wangu yuko hapa, basi maisha yanaendelea. Kwamba lini tutampeleka nyumbani, tunajua sisi tunajua. Lakini ni utamaduni, kila mtu ana utamaduni wake. Hata wakati mwingine anaweza akaposwa akiwa tumboni. Kwa hiyo msishangae sana. Kwa hiyo mama ana kazi kubwa sana. Si kazi rahisi kuwatoa watoto katika mazingira walimokuwa kuja kuwakusanya pamoja na kuwahudumia.
Familia lazima ianzie kwa familia. Wewe kama mzazi, ndio maana mtoto saa nyingine unamwimbia nyimbo wakati ni mdogo, wakati unamwogesha, anajifunza, anajifunza, siku nyingine anaenda bafuni mwenyewe. Wewe ndio mwalimu namba moja. Kwa hiyo upendo wa neno la Mungu, mzazi lazima umfundishe huyu mtoto wako neno la Mungu toka akiwa mdogo. Inawezekana kweli wazazi hatuna elimu kubwa ya kibibilia, inawezekana hatuna elimu hiyo kubwa ya kibibilia, lakini kidogo hicho ambacho kila siku ukija unakipata unaweza ukaanza nacho nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtoto akue kuanzia nyumbani ukimfundisha. Ndio maana kitabu kile cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 22 anasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa nini? Mzee. Sasa shida ni kwamba malezi sasa hivi yamekuwa kama yamebadilika. Majukumu tuliyokuwa nayo yamekuwa makubwa. Hatupati muda wa kukaa na hao watoto. Wanaopata muda wa kukaa na hao watoto labda pengine ni wazazi upande wa kina mama. Baba anakuwa yuko busy sana na masuala ya kazini, lakini baba hajasahau majukumu yake. Majukumu yale yote baba anayatoa. Bwana Yesu asifiwe. Baba anatoa yale majukumu yote anayopaswa kuyatoa. Shida ni mama anayekaa naye wakati mwingine. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Huyu baba anapotoa majukumu, mtoto anaenda shule, baba ametoa hela uniform. Mtoto anaenda shule, baba ametoa hela madaftari. Mtoto anakula chakula kizuri, baba ametoa hela ya chakula. Lakini sasa shida huyu mtoto anaona hela inatoka kwa nani? Kwa mama. Kwa nini? Kwa sababu mama anaachiwa na nani? Na baba. Sasa muda huyu mama kumwambia mtoto, mwanangu kweli tunakula, mwanangu kweli unapendeza, mwanangu unaenda shuleni, mwanangu familia yetu ni nzuri, tunaenda hivi na hivi. Haya yote yanasababishwa na baba yako. Unakuta mzazi hana huo muda, bali mtoto wangu soma, soma mwanangu, sio unaona ninavyopambana mwenyewe. Ushawahi kumwona baba yako akitoa hela mfukoni? Ushawahi kumwona hata siku moja? Mwanangu soma uje kunikomboa, mwanangu soma uje kunikomboa, mwanangu soma uje kunikomboa. Hapati muda kumshirikisha yale mahitaji kwa baba. Sasa shida ya baba naye anakuja, anatoka kazini, amechoka, ni saa 3, ni saa 2, ni saa 1, hana ule muda tena.
Na hata akiwa
Bible. Psalm chapter 118, verse 8 up to 9 say, "It is better to trust in the Lord